Vizuri kuanzia kwaya za watoto mliona wenyewe, na kundi hilo tulisemea maalum. Kuna kwaya ulikuwa unasema okay, hawa watoto, unajua ni ngumu sana mtoto kubaki kwenye pitch muda mrefu kwa sababu ya namna yake ya mwili. Hongereni sana walimu mlioweza kuwafundisha watoto. Kwaya moja mbili ilishindwa kidogo, lakini nyingi ziliimba, unasema okay, kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo kujipanga na unadhifu, wale wachache wanaotembea namna hii hao hawakosekani. Kwa hiyo hao tuwaache, sio neno sana. Na wale ambao wanasubiri mpaka mwalimu agombe afanye hivi ndio jukwaa lipangwe afanye hivi, hao hawakosekani, lakini kwa sehemu kubwa kwaya zilijipanga vizuri na walionekana vizuri. Labda niwakumbushe wapendwa wa walimu, ukiweza kupanga kwaya bila kuihangaisha, psychologically unawaandaa watu wanaoangalia kujua ninyi ni professionals, yani mmejiandaa kiasi. Unapochukua muda mrefu mpaka watu wanachoka kuimba wimbo wa kuingia, unaanza kuleta wasiwasi kwamba ninyi hamjajipanga vizuri. Kwa hiyo fanyeni mazoezi ya namna ya kujipanga, msile muda mrefu sana. Kuna kwaya zilikuja hapa imba wimbo mpaka unasema sasa, sasa siwaache, ama mwalimu anagomba anafanya hivi, mwanakwaya angalii. Sasa hayo tuyapunguze ili kutoweka pressure kwa waimbaji wanapokuwa jukwaani. Sehemu ya pili ya fomu ya kupima uimbaji inahusu muimbishaji na uimbishaji. Leo kwa mara ya kwanza hatukuona mtu aliyeharibu haribu mapigo. Lakini sasa nafikiri lazima tuanze kwenda hatua ya pili. Kuimbisha kwaya ni zaidi tu ya kufanya mikono namna hii. Na wengine wanamwaga mkono hivi. Ukimwaga hivi tukitamani mfano kama imba fara ya to, ukifanya hivi tunatamani sauti ya waimbaji iwe hivyo. Namna unavyofanya mikono ndivyo ambavyo sauti tunataka tuisikie. Na naomba sasa waimbishaji mpige hatua kidogo zaidi kwenye zile semina. Mikono yenu iakisi aina ya sauti tunayoisikia na tafsiri ambayo tunaweza kuiona kwa waimbaji. Wengi mmejali zaidi mapigo, mkasahau kwamba hiyo ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo, unaonyeshaje wimbo? Unahamasishaje waimbaji waimbe kulingana na ujumbe uliopo? Na wale wenzangu walioimbisha kwaya huku wameshika kituni sauti, tufanyaje? Acheni hiyo. Ukishatuni sauti, weka chombo huko ili mikono iwe uhuru kuimbisha, usibakie kama umefungwa mikono. Waimbishaji leo wametoa tune vizuri, kasoro wachache ambao alipuliza kitu vizuri cha kutoa sauti, afu alipoanza kutafsiri akapandisha kidogo. Kuna wachache, kuna mmoja wawili hivi nafikiri alipojaribu kutafuta ni wapi pa kupuliza ionekane, basi akaamua kutuni, kwaya ikaimba juu sana. Mfano ile kwaya wanaume mmoja wapo walishindwa kuimba. Unaona kwaya inaweza kuimba vizuri, lakini walishindwa kwa sababu ya jinsi mwalimu alivyotoa tuni. Naomba walimu muonyeshe nyimbo mnapoimbisha, tuvuke kwenye ile hatua ya kufanya tu hivi. Lakini pia ni wasifu katika nyimbo za utamaduni, hamkufungwa na utamaduni wa kimagharibi wa kuanza kufanya pattern namna hii. Kwa nyimbo za asili, kiongozi ana uhuru wa kudirect zaidi ya conductor. Na nashukuru kwa mara ya kwanza nimeona walimu wamekuwa huru na hakuna aliyekatwa max kwa sababu hiyo. Wimbo wa asili unatoka, watu wanafanyaje? Ndivyo tunavyotaka. Msifungwe kama unaimba wimbo wa kimagharibi. Sasa kwa habari ya wale walioimbisha tarumbeta, na wasihi na ninyi msibakie tu hivi. Wakati fulani upulizaji na jinsi tunavyosikia utulivu wa sauti unategemea pia mikono yako na jinsi unavyowasiliana. Kuna baadhi ya kwaya ziliimba, unakuta inafika mahali kama kwaya imepotea mwelekeo, wao wanakwenda hivi wanakwenda hivi mpaka waje wakusanyike wimbo umeelekea kusogea. Sawa. Sehemu ya tatu ni sehemu ya uimbaji, upulizaji na upigaji ala.
Kwaya zimeimba vizuri sana kama nilivyosema. Hata hivyo, kwaya zimetofautiana uwezo kulingana na zilivyojiandaa na jinsi walivyofundishwa. Nitoe mifano michache. Mfano, kwaya za watoto waliimba vizuri. Ninaendelea kusihi tunapowafundisha watoto.